I command healing of your body. Pepo wa magonjwa na mateso, toka! Kuna pepo limekaa kwenye tumbo la huyu binti, toka. I command you in the name of Jesus. Muda wako umeisha. Leo ni mara ngapi kuja hapa?
Ni mara ya 6.
Ninapokuangalia Roho wa Mungu ananiambia nikwambie anafanya operation kwenye tumbo lako.
Asante baba.
Nataka ukapime. Kile walichokiona hawatakiona tena. So you can believe that Jesus Christ is true. Ndio mwisho. Because the Lord called me, that's why the Lord says nothing will be found in this womb. Thank you Jesus. Simama. Ebu bonyeza tumbo lako. Ulikuwa ukibonyeza unasikia nini?
Pagumu panauma.
Bonyeza sasa hivi vizuri. Unasikia nini?
Hamna kitu.
Ha? Tafuta kwa nguvu kabisa. Unasikia nini?
Hamna baba.
Kabisa.
Hakuna kitu.
Nenda kapime Jumanne ulete ushuhuda.
Toka mwezi wa pili mwaka huu nilikuwa naumwa na tumbo. Yaani tumbo linanisumbua, ni kuna wakati linavimba, ni kama naonekana kama ni mjamzito. Nilikuwa ni tumbo linajaa kwamba kiasi kwamba siwezi kulala na tumbo. Yaani tumbo linajaa naonekana kama ni mtu ambaye labda ni mjamzito.
Ndio.
Kwa hiyo tumbo lilikuwa linanisumbua, nikapelekwa hospitali, nikaambiwa mwanenu ana tatizo la kizazi upande wake wa kushoto kuna uvimbe, kwa hiyo anatakiwa afanyie operation kabla huo uvimbe haujakomaa ukamletea matatizo mengine.
Aha. Sawa.
Namshukuru Mungu kupitia neno la unabii limetimia. Jumapili iliyopita baba alinifungua akanitamkia kwamba sitokuwa na uvimbe kwenye kizazi na wala sitofanyia operation. Baba aliniambia kwamba anaona operation nyingi sana zikiwa zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo akaniombea, akaniambia kwamba hutokuwa na uvimbe tena kwenye kizazi wala hutofanyia operation, na Jumatatu niende nikapime. Jumatatu nikaongozana na Pastor Flora nikaenda kupima, namshukuru Mungu sikukutwa na chochote, uvimbe ulipotea. Yaani ni ngumu sana familia yangu kuamini. Wananiambia tu kwamba ushatekwa akili, makanisa yamekuwa mengi, maongo maongo. Yaani ni ngumu sana familia yangu kuamini. Lakini mimi nilikumbuka tu niliwajibu, nyie ndio mmetekwa akili zenu na shetani na kufunga fahamu zenu.
Pe Yesu utukufu katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni mwenye dhambi mimi sijui.
If it's a sinner, I don't know.
Kama ni pabaya mimi sijui.
Amen.
Kama kuna makosa mimi sijui.
Amen.
Najua neno moja, nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
Amen. Amen. Amen.
May somebody celebrate Jesus.
Yes.
Binti Yesu aliyekuponya uvimbe kwenye kizazi ni hai na ni kweli.
Lady, Jesus who healed you, the fibroid in your womb is true and alive.
Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie ujipe moyo mkuu,
Holy Spirit says, take good heart.
utunze ushuhuda wako na usiruhusu maadui wakaharibu kitu Mungu amefanya kwako kwa kutokuamini na kwa kuiharibu imani yako.
Keep your testimony. Don't allow the enemies to attack your faith. Not to...
Inua mikono yako tumshukuru Mungu kwa ushuhuda huu.
Amen.
Baba, asante tena kwa sababu usipofanya vitu mpaka watu wakachanganyikiwa bado wataona hujatuita.
Daddy, thank you again. Amen.
Ninakushukuru kwa haya mambo ya ajabu uliyoyafanya kwa ajili ya utukufu wako.
Amen.
And Almighty God, I pray right now in the name of Jesus.
Amen.
Binti huyu akadumu katika haki katika jina la Yesu, akawe mbali na kuonewa na mapepo yawe mbali na yeye. Ninamfunika kwa damu yako takatifu. Nawaombea na ndugu zake neema ya wokovu iwazukie katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wakakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, wakajua ya kwamba unaweza kufanya na unao watumishi wako uliowasimamisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sante kwa ushuhuda huu, maana utadumu, utakaa na shetani hana nafasi ya kuharibu katika jina la Yesu. Amen. Nisikilize, miongoni mwa watu waliokusema vibaya, siku moja utasimama nao hapa na wao watatoa ushuhuda katika jina la Yesu.
Amen.